Kuzungumza na baadhi ya watu wa karibu na bosi wetu Ruge ambaye ametutoka kwa jana mida ya jioni, lakini hapa mbele tupo na mwimbaji pia ambaye pia ni mwandishi anaitwa Amini. Amini, kwanza kabisa pole sana.
Asante sana, shapoa. Kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Mara ya kwanza kabisa unakumbuka bosi Ruge mlikutana naye wapi?
Mi mara ya kwanza kukutana na Bosi Ruge ni ilikuwa THT ya Morocco, ambako siku ambayo nilikuwa naenda kufanya interview ndio siku ya kwanza mimi kukutana na Bosi Ruge pale. Na katika kukutana naye mimi nafanya interview na yeye ndo anatokea. Na mimi niliingia pale kuimba, lakini kwa sijui kuimba, nilibobea sana katika muziki wa hip hop. Kwa hiyo nilikuwa nashikashika tu chorus za watu. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amesababisha leo Amini kuwepo hapa na Amini kujulikana ndani ya nchi na nje ya nchi na kumtengenezea Amini maisha ya kusaidia watu wengine na kujisaidia mimi mwenyewe. Kwa sababu yeye pamoja na Teacher Jento na Mangostino ndo alinipitisha. Bosi alisema huyu Amini, huyu ana kitu. Kwa sauti jinsi ninavyosikia ana kitu, akifanya mazoezi tutapata kitu. Na kweli na mimi nikaweza kufanya mazoezi, nikaweza kusimama mpaka leo nimeweza kusimama pia.
Kwa vitu vyote ambavyo amevifanya, labda unahisi kuna mtu ambaye anaweza kuja kuziba pengo lake?
Kiukweli ili pengo alitoweza kuzibika. Ili pengo ni kubwa sana. Ili pengo ni la kitaifa, halitoweza kuzibika kwa sababu Ruge ni mtu ambaye alikuwa ni mbunifu kila siku na kila saa alikuwa anafikiria kesho iwe vipi. Kwa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaliziba ile pengo, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu ambaye mwenye moyo wa ajabu, mtu ambaye mwenye upendo na mtu ambaye mwenye skills yani ya hatari, yani ni genius. Umeelewa sijui? Alikuwa anajua kizuri, anajua na kibaya. Na pia kama alikuwa anakijua kibaya, basi kile kibaya alikuwa anaweza pia kwa namna yake kuweza kukirekebisha na kukileta katika uzuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza akaliziba ile pengo, hapana. Nabisha.
Kwa kipindi ambacho mlikuwa naye, labda mkipata matatizo ya hapa na pale, aidha mmekwama sehemu na mkimwelezea bosi tumekwama sehemu fulani, labda yeye alikuwa ashachukua hatua gani juu yenu?
Tatizo lolote si wana THT tu, hata wanamuziki wa nje ya THT wameshasaidiwa sana na Bosi Ruge. Kama kuna mtu anabisha atokee basi hapa apinge, lakini wameshasaidiwa sana. Sisi wa ndani tukipata tatizo tunapomfikishia analipokea kwa mikono miwili na anatafuta namna kuweza kulitatua lile tatizo, kwa sababu hata yeye pia ni binadamu, pia na yeye pia na matatizo. Lakini pia alikuwa anathamini sana matatizo yetu sisi kuliko matatizo yake. Ametusaidia sana. Tukikwama, sio kodi, sio bosi gari imefanyaje, bosi unataka ninunue gari sina milioni kadhaa imekosekana hapa, anatafuta namna ya kuweza kutusaidia. Ametusaidia vitu vingi sana, hata na vitu vya dunia, hata vitu vya kimaisha pia ametusaidia sana katika familia zetu. Yeah.
Vitu vingi sana amewasaidia, lakini ni kitu gani ambacho nakikumbuka amekusaidia mpaka sasa hivi, yani unatamani hata ungekuwa naye?
Kitu ambacho mimi nachokikumbuka, nakumbuka kuna siku mwanangu alikunywa mafuta ya taa, umeelewa? Mwanangu alikuwa na umri wa miaka 2, alikunywa mafuta ya taa na hospitali aliyopelekwa ikasemekana amekunywa mafuta ya taa mengi sana. Na huduma aliyoipata pale ilikuwa hafifu, na mimi nilikuwa Mbagala na mfukoni sina kitu, na mwanamke ambaye nilikuwa nimezaa naye pia sikumwachia chochote, kulikuwa kuna hela tu ya chakula kwa siku hiyo. Kwa hiyo baada ya kupelekwa hospitali yule mtoto alivyotolewa pale, na mimi ndo nafika, naambiwa mtoto ametolewa lakini akawa anapumua kwa tabu. Ikabidi nimchukue nimpeleke katika hospitali ya private, sawa, aweze kupata matibabu, lakini nilimpeleka kwa kuomba Mungu, na bajaji yenyewe nilikodi mwenyewe kwa kuomba bwana nisaidie nipeleke, mimi sina kitu. Nimempeleka pale, kwa bili ambayo ilikuja kwa vipimo vipimo na nini ilikuja si chini ya 200,000. Sina kitu, nikapiga simu moja kwa bosi nikamuelezea situation jinsi ilivyo, bosi mwanangu ni 1 2 3 na sasa hivi tuko hospitali. Alienda hospitali fulani lakini upumuaji wake umekuwa sio na hofu, na huyu ndo mwanangu ambaye mimi nampenda. Bosi akuangalia kwamba yeye ana familia, umeelewa, aliangalia huyu anonipigia simu pia ni familia yangu vile vile. Kweli baada ya muda mchache bosi akaniambia sawa, kuna mtu atakutumia fedha. Akampigia Uncle Mwedini, Mwedini akanitumia mimi 200,000.
Nikaweza kulipa pale na huku matibabu akanaendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameokoa uhai wa mwanangu, ama ameokoa maisha ya mwanangu pia.
Okay. Labda mimi nikushukuru sana.
Na asante.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.